Mwana HAS_BILLION, nahitaji kwanza tumalize huu tata, tuendelee na habari zingine ambazo zimekuwa zikijitokeza sana mitandaoni, kwa sababu nimeona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Watu wanajiuliza, je, HAS_BILLION, by the way, yamekuja maswali mengi. Hivi ni kweli kwa kile ambacho kimejitokeza na ambacho umekiona na wewe, DiamondPlatnumz pamoja na Tanasha Donna atakuwa amelala kwenye kitanda kimoja? Ilikuwa ni bonge la swali ambalo sometimes kulijibu ilikuwa ni ngumu, kwa sababu pia sikuwepo kitandani kwao. Lakini pia moja kati ya maswali mengi ambayo watu walikuwa wanauliza ni kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na DiamondPlatnumz. Je, bado atakuwa na uhusiano ule ambao unawezekana kabisa ukawa ni uhusiano wa wao kuweza kufikia hatua ya kuchunguliana? Yakawa ni baadhi ya maswali ambayo watu walikuwa wanaulizana, wananiuliza pia. Ningesema okay, nikipata time njema ni lazima nishare na mwana HAS_BILLION, lakini pia ni lazima nimdokezee mwana HAS_BILLION nisikie kwa upande wake atakuwa anasemaje kulingana na hilo, ili kila mmoja aweze kutambua mambo ambayo yanaendelea zaidi kwenye mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na DiamondPlatnumz. By the way, skendo nzima namna ambavyo imejitokeza, kwanza kabisa kwa wale ambao wameshatazama video najua hii mnaifahamu, ni kwamba Tanasha Donna alitua Dar es Salaam majira ya usiku. Yaani ilikuwa ni night time, na alipotua majira ya usiku, of course hakukuwa na sehemu yoyote ile ambayo labda waliweka posti za kuonesha kwamba Tanasha Donna, hey, I will be in Tanzania, nitakuwa Dar es Salaam. Hakukuwa na posti yoyote ile. Kwa hiyo hakuna ambaye alikuwa anafahamu na hakuna chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea cha kufahamisha watu wa kwamba Tanasha Donna pamoja na familia yake nzima, Nasibu JR kama atakuja na company ya mtu wa kumlelea mtoto labda kama yupo, basi watatua Dar es Salaam. Bwana, ilikuwa iko kimya hakuna anayetambua. Kwa hiyo watu wote wakawa hawajui chochote, lakini ghafla pa kupitia HBTV watu wakaanza kuzipokea video mara baada ya kudokezewa kwamba Tanasha will be in airport kwa time fulani hivi. Kwa hiyo tukawa tuko tayari kuhakikisha kwamba pia tunasogeza baadhi ya video, lakini pia kwa namna moja ama nyingine kikatokea kile ambacho pia mlikiona. Kwa hiyo ikawa ni hivyo. Watu wakashtukia Tanasha ametua Dar es Salaam. Video zikasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na kila ambaye alipata nafasi ya kuweza kuziona zile video basi alijua kwamba hapa kuna namna. Tanasha Donna akaenda akapokelewa na ndinga za kisasa ambazo zinaaminika kwamba DiamondPlatnumz ndio mtu ambaye alikuwa amezipeleka straight kwenye kumpokea Tanasha Donna. Na kilichoweza kufanyika ni kwamba moja kwa moja watu waliweza kujiandaa kuhakikisha kwamba wanafanikisha kile ambacho wao walikuwa wamejipanga. So moja kati ya mipango ilikuwa ni mapokezi, kumpokea Tanasha Donna kwa ukubwa. Tanasha Donna akaenda akapokelewa, gari zikaenda pale, gari zikampeleka moja kwa moja mpaka White House, mahali ambapo DiamondPlatnumz anaishi sasa hivi yeye na familia yake. Basi akawa amefika pale, na tatizo lilipoanzia, mambo yalipoanza kuzuka ni kitendo cha Tanasha Donna kuonekana anatandika kitanda cha DiamondPlatnumz. Kwa wale ambao alipata nafasi ya kuweza kuziona zile video, na uhakika 100% lazima atakuwa ameiona na wametambua pia hicho. Tanasha Donna akawa anaonekana kama anatandika shuka la kitanda cha Diamond, na pale pale ndipo ambapo mambo yakaharibika. Watu wakaanza kuikomalia ile picha, Tanasha kalala, Tanasha kalala, Tanasha kalala. Maswali yakawa ni mengi, tetesi nyingi. Mimi nikasema sio mbaya kuweza kuzipokea hizi tetesi na kuzipeleka kwa wana HAS_BILLION, kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi. Hebu niambie mwana HAS_BILLION, unahisi Tanasha Donna pamoja na DiamondPlatnumz walilala mzungu wa nne? Kwa sababu inaonekana Tanasha Donna alikuwa ameingia kwenye chumba cha Diamond na akawa anatandika pale kitanda, then pia DiamondPlatnumz akiwa amesimama pembezoni, Tanasha yuko nyuma yake, akawa anapiga picha kuonesha kwamba amempokea Nasibu JR. Na matatizo yalipozidi zaidi ni baada ya kuona mabegi ya Tanasha Donna yako pale. We, hapo ndo ambapo mambo yalianza. Watu wakasema, jamani ye, kwani sisi ni watoto wa kuhadisiwa mambo kama haya? Tushajiongeza 100%, tunajua nini ambacho kilitokea. So ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kujitokeza na vikawa ni sehemu ya mambo ambayo karibia kila ambaye aliweza kuvipokea, najua 100% aliweza kuona kile ambacho kiliweza kujitokeza. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba anasogeza kila kitu kwa wana HAS_BILLION, basi ninakuwa nahakikisha kwamba pia hakuna kitu ambacho kinaweza kikawapita. Nikwambie tu ya kwamba hili nimelileta kwa ajili yako mwana HAS_BILLION, niambie kwa upande wako kwa njia ya comment tu, yani easy friendly. Unahisi Tanasha Donna pamoja na DiamondPlatnumz pale walisalimika? Niambie kwa njia ya comment. Lakini pia nikusogezee pia Baadhi ya vitu ambavyo viliweza kujitokeza, niliona kuna baadhi ya comment ambazo zilienda kwenye account ya DiamondPlatnumz zikawa zinamdai DiamondPlatnumz aache mambo ya ajabu, aposti picha ambazo Tanasha Donna anaonekana anatandika kitanda. Aliposti picha nyingi sana, zaidi ya picha nadhani zinafika 8. Yes, nadhani zinafika 8 ambazo alikuwa ameziweka kwenye account yake ya Instagram ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba amepokea mtoto wake, lakini pia amepokea familia yake ambayo ni mamake mzazi wa mtoto wake ambaye tunamfahamu kwa jina la Tanasha Donna. Na nguo ambayo alikuwa ameivaa DiamondPlatnumz ndo nguo ambayo pia ilionyesha kwa namna gani ambavyo alikuwa amempokea Tanasha Donna. Labda nikusomee kwa wale ambao huenda hawajaisoma, lakini pia najua hiyo nguo walikuwa waliiona mwanzoni, lakini pia hapa wanaiona moja kwa moja namna ambavyo imeweza kuandikwa. Nguo imeandika hivi: please, please stay, please stay, please stay. Unaweza kaona kile ambacho amekiandika kinaashiria kwamba ni kwa namna gani ambavyo kwa namna moja ama nyingine alikuwa anatuma ujumbe kwa Tanasha: tafadhali naomba ukae, tafadhali ninakuomba uweze kukaa. Sasa nakuomba uweze kukaa home, nakuomba uweze kukaa room, nakuomba uweze kukaa kwa bed. Yote hayo ni mambo ambayo watu walikuwa wanajaribu kudokezea dokezea, lakini pia hata wewe ukipata nafasi ya kuweza kuisoma, imesema stay home please. Ukiona hiyo nguo ilivyoandikwa stay home please. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuleta maswali mengi, watu wakasema hapo alikuwa amelenga kumpelekea ujumbe Tanasha Donna, na nadhani kwa wale ambao wamepata nafasi pia kuweza kuona watakuwa wamegundua kile ambacho alikuwa amekipanga. Lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba navisogeza ili tumalize utata, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana mtandaoni. Je, wale wazee wa umbea DiamondPlatnumz pamoja na Tanasha Donna wamerudiana? Walilala pamoja? Nini kiliendelea? Lakini vipi kwenye ile show ambayo walitazama, ni mambo gani yaliyoweza kujitokeza pale? Tunafahamishana, tunakuwa tunajua yale ambayo yanakuwa yamejitokeza pia. Na kazi yangu mimi kwa sababu ni kuhakikisha kwamba hakuna swala ambayo nakuwa naiacha, nitakuwa nahakikisha kwamba pia unazipokea hizi habari masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kwa upande wangu nadhani inahitaji tu nisikilize maoni yako, niambie DiamondPlatnumz pamoja na Tanasha Donna unahisi wamerudiana? I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.